Mtazamaji, karibu katika kipindi cha Kilimo Ajira Yangu. Leo tunaendelea na sehemu ya pili ya ugonjwa wa mikorosho unaojulikana kwa jina la mnyauko fusari. Kumbuka, kipindi hiki kinaratibiwa na Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania, TARI, kituo cha Naliendele. Katika vipindi vilivyopita, tumeona baadhi ya mashamba ya mikorosho ambayo yalikumbwa na ugonjwa wa mnyauko fusari. Mikorosho yake imepona na mingine inaendelea vizuri. Mafanikio haya yanatokana na elimu na mbinu mbalimbali za kujikinga na ugonjwa huo iliyotolewa na wataalamu wa Naliendele. Leo tunaendelea na ziara katika mashamba yaliyoathirika na ugonjwa wa mnyauko fusari ambayo sasa mikorosho yake imepona. Hapa ni Liwale katika kijiji cha Legeza Mwendo kwa Mzee Ngujike. Baadhi ya mikorosho katika shamba la Mzee Ngujike iliathirika na ugonjwa wa mnyauko fusari. Mzee Ngujike alipata elimu ya kujikinga na ugonjwa wa mnyauko fusari pamoja na kuzuia kusambaa katika mikorosho yake mingine.
Baada ya kutoa juhudi hizo, ule ugonjwa kwa sasa naona kwangu mimi umetokomea bado, lakini unaendelea kwa majirani zangu na kauka mikorosho inaenda tu kwa kule. Naona hata wataalamu mlivyofika hapo, mkigeuka kuangalia nyuma yenu mtaona mikorosho jinsi inavyokauka, lakini kwa kipande changu mimi hiki imesimama. Maana naweza kusema imesimama, siwezi kujua chini ya ardhi kitaibuka nini tena.
Kipindi hiki kilisafiri mpaka wilaya ya Masasi mkoa wa Mtwara katika kijiji cha Namyomyo. Hapa tupo katika shamba la kijiji cha Namyomyo. Baadhi ya mikorosho katika shamba hili iliathirika na ugonjwa wa mnyauko fusari. Kijiji kilitoa taarifa kwa wataalamu wa kilimo Naliendele na hatua mbalimbali zilianza kuchukuliwa, ikiwemo kukata mikorosho iliyoathirika na kuchoma moto ili kuzuia kusambaa na kuambukiza mikorosho mingine.
Wataalamu wakatushauri, ushauri wa kwanza wakasema kwamba hili tukio haya ni magonjwa ambayo yanaweza kuambukiza mkorosho hadi mkorosho. Kwa hiyo hatua ya kwanza kabisa inabidi mkorosho ukatwe, upanguliwe na uchomwe moto. Na vifaa ambavyo vinavyotaka kutumika kukatia huo mkorosho inabidi navyo vichomwe moto kwa maana ya kuwaunguza wale wadudu. Wakaendelea kuja wataalamu, wakakuta maambukizi yanaendelea. Wao wakawa wanakuja sasa na dawa zao kuja kuitibu hii mikorosho na kutupa ushauri kwamba mikorosho tuikate ile ambayo inapata maambukizi ili kuzuia maambukizi yasiendelee. Kwa hiyo sisi kama mnavyoona tulichukua hatua hizo mwaka huu, tukakata mwaka juzi kwanza ulikatwa mkorosho mmoja ukakatwa na mkorosho mwingine, lakini baadaye tena mwaka huu tukawa tumekata mikorosho ambayo mnaiona tumekata. Na wao wataalamu wanaendelea kuitibu hii mikorosho hadi sasa kama viashirio mnavyoviona kwa macho. Kwa kweli nawapongeza wataalamu, wanaweza kuja hata kwa ziara ya kushtukia, ili mradi tu wao wanakuja kufanya shughuli zao hizi za tiba. Wataalamu kutoka Naliendele wanajitahidi sana.
Bwana Rajab Mohamed Nankoveka, afisa mtendaji wa kijiji cha Namyomyo, wilaya ya Masasi, mkoa wa Mtwara, anasema elimu toka kwa wataalamu wa Naliendele ilisaidia sana kuokoa mikorosho ambayo haijapata maambukizi.
Kwa kweli tunawashukuru sana watu wa Naliendele, TARI kutoka pale Mtwara Naliendele, kwa jinsi tulivyoshirikiana kutoka mwanzo wa tatizo linaanzia la ugonjwa huu wa mikorosho kukauka, lakini kwa jitihada zao kwa namna moja ama nyingine wamejitahidi kupambana wakishirikiana na uongozi wa serikali ya kijiji katika kutatua changamoto ambazo zimewakuta wakulima kwa tatizo hili la kukauka kwa mikorosho. Na wamekuwa wakifika hapa kijijini mara kwa mara kuangalia maendeleo ya mikorosho ambayo inatolewa tiba, lakini pia mpaka kufikia sasa changamoto zipo ndogo ndogo sana, ikiwa ni baadhi ya mikorosho kutokaa vizuri, lakini baadhi ya mikorosho hususan mikorosho ya shamba la kijiji tumejitahidi kwa namna moja ama nyingine, tumeweza kukata na kuichoma moto ikiwa ni sehemu ya kutatua lile tatizo. Kwa hiyo kama nikiwa afisa mtendaji wa kijiji cha Namyomyo, natoa pongezi sana kwa watu wa TARI kutoka Naliendele kwa hatua ambazo wamezichukua katika kutusaidia ama kuwasaidia wakulima wa kijiji cha Namyomyo.
Ndugu Ismail Matola ni mkulima wa kijiji cha Luhokwe, kata ya Mnolele, mkoa wa Lindi. Anasema ugonjwa wa mnyauko fusari ulipoingia katika shamba lake, alidhani ni mkono wa mtu kwa maana ya imani za kishirikina. Lakini baada ya wataalamu wa Naliendele kufika na kutoa elimu ya kujikinga na ugonjwa huo, alianza kuona mabadiliko na baadhi ya mikorosho ilianza kupona.
Kipindi cha mwaka jana nikapatwa na ugonjwa huu wa unyaufu wa mikorosho, lakini sikuelewa kwa nini. Mimi nikaona labda pengine nimelogwa au vipi. Lakini wakati huo huo nikatoa taarifa kwa wataalamu wangu, lakini sound yani mpaka hii kesi nafikiri isingefikia hivi pengine. Lakini baada ya kuwasiliana na viongozi wa wilaya wa kilimo na wao siku kesho, kesho kutwa, kesho, kesho kutwa, kesho, nikaomba na afisa kilimo wa kikata wanipe namba za Naliendele, watafiti wa Naliendele, nasikia wao wanatibu magonjwa haya. Kwa hiyo nikafanya hivyo, nikatia kelele sana, lakini kwa bahati nzuri afisa kilimo nikamwambia nipe namba, yeye hakutaka kutoa namba, yeye akawasiliana na wataalamu wa Naliendele. Basi kwa bahati nzuri, pamoja na athari kubwa zimeshafika zishatokea, lakini walipokuja wao kwa hatua walioikutia na mpaka kuweza kuanza kufanyia tiba ile kwa kiasi fulani ni kweli nimeumia, na nasema ninaendelea kuumia kwa sababu ile kwa kweli iliyonyauka pato lake, kwa sababu inaweza ili kufa na ilikuwa inatoa mazao sana. Nasema nina mapungufu makubwa, lakini wakati huo ilisimamishwa, japokuwa kuna ishara, lakini sio kama mwendo wa kasi ilivyokawa kama inavyotokea. Na nilishafikia hatua kukata tamaa katika maeneo hayo yote, nikate hii mikorosho nianze kupanda michungwa pamoja na mipaipai, kwa sababu nilishakata tamaa. Lakini kwa hali hii kidogo na imenionyesha vile vile kunipa moyo kwa sababu ya kunitembelea wale wataalamu wa Naliendele, sio hao wagani wa nani, hao tayari nishaachana nao. Kwa hiyo tukikaa wanakuja hali iko vipi na nini, na ningekuwa na uwezo wa chainsaw ingekuwa nakata hapa na mwaga na nani, lakini uwezo tu hii mikavu inashindwa kwa sababu hali ya mwaka jana ilikuwa sio mzuri kwa korosho. Kwa hiyo nasema kwa wataalamu ambao wa Naliendele kwa hoja hii ambayo roho yangu ilitaharuki na ugonjwa huu, Kidogo imefikia mahala pa kuleta matumaini, yani bila kuficha na bila upendeleo, kwa sababu kwanza sikuelewa mkombozi nani, alafu wakati huo ningebidi nikwenda kwa waganga na nini niseme nimerogwa, lakini kwa kweli kumbe kitaalamu inajulikana hii homa na ikiwezekana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kwa hali hii inaweza kudhibitika. Kwa hiyo mimi nasema nashukuru sana wataalamu, na washukuru na shukuru serikali, na waendelee kufanya hivyo, na kama kuna vitu vya tena nasema nashukuru kwa hatua iliyonipa kwa kunihamasisha, kwa sababu hata kulimia sasa hivi ilikuwa kama si kwamba bana shamba lipo safi tutakuja sisi, na mimi nikapata hata kama kukopa sehemu vile vile nikatia hapa. Lakini nasema nashukuru hamasa hizi zote zimekuja kwenu kwa wataalamu. Kwa hiyo nawashukuruni sana. Na msikose kunitembelea kwa sababu sijajiamini vizuri. Lakini hata kama imefika hatua ya kuleta matumaini.
Kuna magonjwa zaidi ya 12 ya mikorosho, na miaka hivi karibuni ulizuka ugonjwa wa mnyauko fusari wa mikorosho. Bertram Barnabas ni mtafiti katika idara ya magonjwa na visumbufu vya mazao. Anaelezea juhudi walizochukua kwa kushirikiana na wakulima ili kutokomeza ugonjwa huu wa mnyauko fusari wa mikorosho.
Kwa hiyo yapo magonjwa mengi zaidi ya 12 katika zao la korosho, lakini hivi karibuni kumejitokeza ugonjwa ambao unaitwa mnyauko fusari. Ugonjwa huu kidogo ulileta tafrani kwa wakulima wetu, kwa sababu mkulima alipoona eneo lake limeshambuliwa na kwa wenzake kuko vizuri, basi alikimbilia kusema labda kwenye imani za ushirikina. Lakini sisi watafiti tukapewa taarifa kwamba kuna tatizo ambalo mikorosho yetu inanyauka. Kwa hiyo tukafika katika mashamba ya wakulima, tukaangalia tatizo kuweza kubaini ni kitu gani ambacho wakulima wetu kinawasumbua. Kwa hiyo baada ya kukusanya sampuli za udongo, majani, mizizi na vitu mbalimbali na kupeleka katika maabara. Kwa bahati nzuri tunashirikiana na wenzetu wa kitengo cha biotechnology Dar es Salaam. Kwa hiyo baada ya kufanya kazi za maabara tukaweza kubaini kwamba tatizo ni vimelea ambavyo vya aina ya fungus ambavyo vinajulikana kwa kitaalamu Fusarium oxysporum. Vimelea hivi kwa bahati mbaya zaidi, tofauti na magonjwa tuliyozoea kama ubiriunga, vinaishi kwenye udongo, ardhini. Kwa hiyo vinapopata mazingira ambayo ni rafiki huwa vinaibuka na kuweza kuleta madhara, lakini vile vile vinavyo uwezo wa kuishi huko ardhini kama vijapata mazingira ambayo ni rafiki bila kusababisha matatizo yoyote. Kwa hiyo nafikiri tukichangia pamoja na matatizo ya mabadiliko ya tabia nchi, kwa hiyo kwa kipindi hiki cha hivi karibuni vimelea hivi vimeweza kuleta athari kwenye mikorosho yetu. Kwa hiyo athari yake kwa mkulima ni kubwa sana, kwa sababu mkorosho ambao umeshambuliwa na vimelea hivi unakauka na hatimaye unakufa. Magonjwa mengine tunaweza kudhibiti, lakini na mkorosho ukabaki kuwa hai. Lakini huu ni hatima ya mkorosho ni kwamba unakufa kabisa. Kwa hiyo hii ni athari kubwa ambayo kwa mkulima inaweza kumletea umaskini, na vile vile kwamba lengo la taifa katika kuingia kwenye uchumi wa kati lisiweze kufanikiwa. Kwa hiyo dalili za ugonjwa huu ni zipi? Dalili zake ni kwamba mkorosho ambao umeshambuliwa utakuwa na majani ya njano njano. Vile vile utaweza kuona majani ya kijani kijani na majani mengine yanakuwa na rangi ya kahawia. Kwa hiyo basi ule Ukijani kijani, maana yake kwamba vile vimelea kwa upande ule havijafanya nini, bado havijaleta athari. Kinachotokea ni nini kwenye mmea? Tunafahamu kwamba kuna mirija ambayo inapitisha maji na virutubisho kwa ajili ya ustawi wa mmea. Kwa hiyo vimelea hivi vinaingia kwenye ile mirija na kuziba, kiasi kwamba vinapoziba virutubisho pamoja na kile chakula kutoka ardhini akiwezi kupanda kuelekea kule juu kwenye majani. Kwa hiyo inapokuwa katika hali hiyo, ndipo pale tunapoona dalili za mmea unakuwa na rangi hizo za manjano, ukijani kijani na kahawia. Kwa ujumla wake, mkorosho huu kutoka unapoona zile dalili za unjano unjano, unachukua wiki 2 tu. Ndani ya wiki 2 huo mmea utakuwa umekufa. Tufanye nini au tumewashauri nini wakulima wetu? Hatua ya kwanza kabisa, mkulima anapoona mkorosho ambao umekauka, kwa maana kwamba mkorosho huo umeshambuliwa na hivi vimelea, anatakiwa aukate. Akisha aukata, anatengeneza biwi pale kwenye mkorosho, alafu na kufanya nini? Na kuchoma moto. Kwa kufanya hivi inasaidia nini? Kitu ambacho kinasaidia ni kwamba anapochoma moto, kwa sababu hivi vimelea vina nyuzi joto ambavyo vinaishi kwenye ustawi wake. Kwa hiyo lile joto la ule moto linakuwa ni kubwa kali zaidi. Kwa hiyo vile hatima yake ni kwamba inapunguza vile vimelea ambavyo vinaishi kule ardhini. Kwa hali hiyo kwamba uwezo wa vimelea hivi kuweza kuleta madhara au kuleta kuathiri mikorosho mingine ya jirani unakuwa umepungua. Lakini sisi watafiti TARI pamoja na jitihada hizo zote, vile vile tunawashauri wakulima wetu kwamba vyombo au vitendea kazi kama mashoka, mapanga ambavyo amevitumia asirudishe nyumbani. Anatakiwa kwanza vile vile avipitishe kwenye moto, yani kama kubabua hivi ili kuweza nini kuua vile vimelea. Lakini vile vile pamoja na hayo tunashauri kwamba katika maeneo yale ambayo mashamba yake yameathirika, basi tusichukue. Huwa tunafanya hii nini katika kubebesha mikorosho, asiende kuchukua vile vikonyo kwenye mikorosho ya namna hiyo. Kwa sababu nini? Atakuwa bado anaendelea kusambaza ugonjwa. Hata hivyo, sisi Naliendele tunachukua hatua zingine za kiutiba utabibu kwa kutumia viuatilifu. Viko baadhi ya viuatilifu ambavyo tumeanza kuvifanyia kazi, lakini vinaonyesha dalili ya kufanya vizuri. Na ndivyo hata hivyo tunavyopita kwenye mashamba ya wakulima tunaona kwamba tumefanya kazi hizo, na katika maeneo kumeonyesha mafanikio, na wakulima nafikiri wanaweza kutoa ushuhuda. Tumewasikia baadhi ya wakulima wakitoa ushuhuda kwamba mkorosho huu ulikuwa katika hali ya unjano unjano, lakini walivyofika watafiti wa Naliendele tunaona nini, umeweza kuleta matumaini ya kuishi. Kwa hiyo pamoja na njia nyingine ambazo tunazitumia, yani za kuweza kuzuia huyu kimelea kumweka kwenye mazingira ambayo yasiyo rafiki, asiweze kuleta madhara, na njia nyingine ambazo bado tunazifanyia utafiti kwa sasa hivi ni mapema kuweza kuzitamka rasmi, lakini bado tunapambana ili hatimaye tuweze kufikia hatua ya kumdhibiti huyu kimelea. Ushauri wangu ni nini? Kwanza kwa wakulima, kitu ambacho nimeona ni kwamba linapotokea tatizo wanakaa kimya, anabaki tu anashangaa kitu gani hiki. Na waomba wawatumie hawa maafisa ugani walio karibu nao. Naamini tunao maafisa ugani katika ngazi ya kijiji, tunao katika ngazi ya kata na katika ngazi ya wilaya. Basi wapeleke kule, asikae tu anashangaa lile tatizo. Kwa maana gani? Akishatoa taarifa mapema inakuwa ni vizuri. Hata hii hatua ambayo nasema kwamba mkorosho wenye dalili kama hizo, basi ni vyema Ukate na kuuchoma moto. Akifanya vile, nafikiri kabla hata mikorosho mingi haijaathirika tutaweza kulizuia ili tatizo. Lakini kinachotokea ni kwamba wanakaa kimya. Anapokuja kuripoti unakuta mikorosho zaidi ya 100, 200 imeathirika. Kwa hiyo udhibiti wake unakuwa mgumu.
Mkurugenzi wa TARI Naliendele anaelezea hatua mbalimbali zilizochukuliwa katika kupambana na kuzuia ugonjwa wa mnyauko fusari wa mikorosho.
Tulivyoona baada ya kupata taarifa kuhusu ugonjwa, hatua ya mwanzo tuliyofanya ni kuanza kutaka kubaini ni sababu yake ni nini. Sisi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, idara ya bioteknolojia, walishirikiana na sisi kwenye kufanya utafiti kwenye maabara ya bioteknolojia ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tuweze kubaini kwamba ugonjwa huu ni ugonjwa wa fungus na unaenea au unazaliana sana kwenye udongo. Kwa hiyo sisi na wenzetu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, idara ya bioteknolojia, ndipo tuliwefahamu rasmi kwamba ugonjwa huu ni ugonjwa wa fungus. Na kwa bahati nyingine ambayo ipo ni kwamba hakuna mahali popote duniani ambapo ugonjwa huu uliweza kuripotiwa. Hakuna taasisi yoyote au nchi yoyote ambayo imewahi kupata tatizo kama hilo. Ni Tanzania ndio nchi ya kwanza kuripoti ugonjwa huu unaoitwa mnyauko fusari wa kwenye mikorosho. Mnyauko fusari upo kwenye mazao mengine pia. Hata ukienda kwenye nyanya, kwenye migomba, mazao kadhaa inapata mnyauko fusari. Mnyauko upo. Lakini ninachozungumzia kwenye korosho, mnyauko fusari kwa mara ya kwanza duniani uliweza kuonekana hapa nchini kwetu Tanzania. Na sisi Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania, TARI Naliendele, ndio tulioshiriki katika kutambua huo, tukishirikiana na wataalamu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, idara ya inashughulika mambo ya bioteknolojia. Kwa hiyo kuanzia sasa pale ndio tulijua kwamba oh, kumbe ugonjwa huu ni wa fungus na ni ugonjwa ambao unaenea kwenye udongo. Na kitu kingine labda niseme kwamba magonjwa yote ambayo ilikuwa yako kwenye korosho inajulikana, yote ambayo tulikuwa nayo ni yale ambayo yanaenea kwenye majani, yani ni maeneo ambayo yako juu ya ardhi ndio ilikuwa inaenea. Kwa mfano ubweri unga ule ni kwenye majani, ukienda mnyauko hii mgonjwa wa blight na wenye kwenye majani. Huu ni ugonjwa wa kwanza kabisa sisi kwenye mikorosho kuweza kubaini kwamba ni ugonjwa ambao wa fungus unaoenea haraka sana kwenye mizizi na unasababishwa na hivi vimelea vya fungus. Kuna magonjwa mengine ya uyoga na nini, lakini huwa mnyauko fusari ni Tanzania peke yake ndio ambayo imeanza kutambua na kuripoti na kueleza sehemu nyingine yote wanaotaka kufahamu ugonjwa huo, sisi tulikuwa kwanza kuripoti. Na kwa maana hiyo sasa hakuna mahala ambapo pangeweza kusema labda wenzetu waliponesha mikorosho yao kwa kutumia njia hii, hakuna. Kwa hiyo ikitokea sehemu nyingine yote hapa duniani, maana yake ni kwamba hawa watu itabidi wajifunze kutoka kwetu jinsi gani ambavyo tumeweza kudhibiti, kwa sababu sisi ndio kwanza kuona ugonjwa kwenye mikorosho na ndio kwanza kuutambua unasababishwa na vimelea vya jamii ya fungus, fungus ambao wanaenea kwenye udongo na wanaeneaje. Sisi tumekuwa kwanza kuripoti hicho, na hayo tunayofanya ni matokeo ya tafiti zetu ambazo tunafanya za zao la korosho hapa nchini.
Mkurugenzi mkuu wa TARI Tanzania, Dr. Mkamilo, anasema moja ya kazi ya TARI ni kutoa teknolojia mbalimbali za kujikinga na magonjwa ya mazao. Katika korosho kulikuwa na magonjwa mbalimbali ambayo sasa si tatizo tena.
Katika teknolojia mbalimbali ambazo tunazozitoa kwenye zao la korosho, teknolojia mojawapo ni kutafuta viuatilifu Kwa ajili ya kudhibiti magonjwa na wadudu mbalimbali wa zao la korosho. Sasa magonjwa kwa mfano kama ubwiliunga, hizo zimekuwa ni historia hizo. Watu sasa hivi hawazungumzii ubwiliunga. Hilo sio tatizo. Ni sawa sana kama una malaria, wewe unajua malaria si tatizo. Unakwenda kuchukua tu metakefi pale unakunywa, huna matatizo, unaendelea kufanya kazi yako. Sasa kwenye korosho nayo ni hivyo hivyo. Tunachofanya ni kwamba pamoja na mikakati tuliyoweka hasa katika kufanya utafiti na ugunduzi wa mbegu bora ambazo zenye ukinzani wa hayo magonjwa, lakini pia tunafanya utafiti wa dawa mbalimbali au viuatilifu kwa ajili ya kuweza kudhibiti ugonjwa wa mnyauko fusari. Tumeshaanza na aina 7 za hivyo viuatilifu, na sasa hivi nataka niseme tu kwamba kuna aina 3 ambazo nilikuwa naongea na mkurugenzi ananiambia kwamba bwana, mpaka mwakani habari hii itakuwa tu iko ni historia kwamba kulikuwa na kitu kinaitwa mnyauko fusari. Kwa hiyo sisi hapa tupo zaidi hasa kuangalia kufanya ule utafiti unaolenga kutatua changamoto za wakulima. Sio ule utafiti tu kwa ajili tu ya kupeleka kwenye majarida ya kimataifa, ni utafiti ule unaolenga kutatua changamoto zinazowakabili wakulima. Kwa hiyo wakitaka wakulima ufumbuzi wowote ule wa magonjwa, wadudu, ufumbuzi wote ule na changamoto zinazowakabili, maana yake TARI Naliendele ina hizo teknolojia zote. Na hiki kituo sasa basi wao wanafika tu wao, iwe Jumatatu, Jumapili, wakati wa Idi, wakati wa Pasaka, wafike tu hapa, bado wataendelea kujifunza sehemu hii. Kwa hiyo huo mnyauko fusari huo ni kwamba tayari tumesha udhibiti, kwa sababu tunaona ndani ya miaka 2 ijayo wakulima basi watakuwa wanapata hivyo viuatilifu kama wanavyovipata pia kwenye ugonjwa kama ubwiliunga na wadudu wengine wa zao la korosho. Kwa hiyo ndio kazi tunayoifanya.
Mtazamaji, mpaka hapo tumefikia mwisho wa makala hii. Tumeangalia ugonjwa wa mnyauko fusari na njia sahihi ya kuzuia kuenea kwa ugonjwa huo. Kumbuka, kipindi hiki kinaratibiwa na Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania, TARI, kituo cha Naliendele. Usikose kuangalia kipindi kingine cha Kilimo Ajira Yangu wiki ijayo, muda na wakati kama huu. Asanteni.